Yes, okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo Ngosha TV katika kile kipindi ukipendacho, kipindi cha uchambuzi wa taarifa za habari. Jicho letu ulimwenguni leo tunaanzia kule nchini Tanzania ambako Ole Sabaya na wenzake wahukumiwa miaka 30 jela. Huyo ni Ole Sabaya na wenzake wahukumiwa miaka 30 jela. Sabaya na wenzake wahukumiwa miaka 30 jela kwa unyang'anyi. Mahakama ya Arusha imewatia hatiani aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake kwa makosa ya unyang'anyi na kutumia silaha. Wakili wa serikali ameomba mahakama iwape adhabu ya miaka isiyopungua 30 jela na viboko. Taarifa kutoka kule Arusha. Mahakama ya Arusha imewatia hatiani aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake kwa makosa ya unyang'anyi na kutumia silaha. Tuendelee hapo hapo jijini Arusha. Rais Samia amesema msiache kuwasema viongozi ambao hawawajibiki. USA Rivers Arusha. Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wananchi kutoacha kuwasema viongozi ambao hawawajibiki, akisisitiza semeni na tuleteeni kwa sababu tunawatuma wawatumikie wananchi. Akizungumza na wananchi eneo la Arusha USA Rivers, amesema tunawashushia viongozi wa kuja kuwatumikia kuanzia mkuu wa mkoa kushoto huko chini. Kama tunaleta kiongozi ambaye hawajibiki, hafanyi kazi zake vizuri, tuambieni, tutabadilisha tuwaletee mwingine. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan asema msiache kuwasamee viongozi ambao kuwasema viongozi ambao hawawajibiki. Vile vile Rais Samia Suluhu amesema serikali imewezesha hospitali ya KCMC kuweka mitambo ya kuzalisha hewa. Kilimanjaro. Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali imeendelea kuiwezesha hospitali ya KCMC kuboresha miundombinu yake ikiwa ni pamoja na kuwawezesha kuwekwa mtambo wa kuzalisha hewa tiba. Ameeleza mtambo huu unaweza na una uwezo wa kuzalisha mitungi 400 kwa saa 24. Uwepo wa mtambo huo wenye thamani ya milioni 800 umesaidia kupunguza uhaba wa hewa tiba hivyo katika mikoa ya kaskazini, hususan kipindi cha mapambano dhidi ya COVID-19. Taarifa kutoka kule mkoani Kilimanjaro, Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali imeendelea kuiwezesha hospitali ya KCMC kuboresha miundombinu yake ikiwa ni pamoja na kuwezesha kuweka mtambo wa kuzalisha hewa tiba. Pia Rais Samia Suluhu amesema hospitali zinakabiliwa na uhaba wa watumishi. Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema hospitali zote zinakabiliwa na uhaba wa watumishi, akifafanua hii ni kutokana na kiwango cha ukuaji wa uchumi. Amesema hayo leo akiwa Moshi mkoani Kilimanjaro katika maadhimisho ya Jubilee ya miaka 50 ya hospitali ya KCMC. Pia ameongeza tupo pamoja na mahesabu ya uchumi, kuna kitu kinaitwa wage bill. Kila tunapopata upenyo uchumi ukikua kidogo tunafanya ajira haraka haraka, hasa hizi zinazogusa maisha ya watu. Ni taarifa kutoka kule mkoani Kilimanjaro. Rais Samia Suluhu Hassan amesema hospitali zote zinakabiliwa na uhaba wa watumishi, akifafanua hii ni kutokana na kiwango.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.